أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس لرب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana kwa sifa anazostahiki kushukuriwa na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujumuisha tena katika moja ya nyumba zake kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chake. Ametuchunga na kutuongoza kama alivyomuongoza Nabii Allahi Musa alayhi salam alipomfikisha katika Jabali Tur, akamwambia fakhla'ana alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka, katika kufika kwako hapa ni kwa sababu nimekuteua. Na wewe ulioacha shughuli zako nyumbani ni kwa sababu ya kuteuliwa. Na wewe ulioacha kazi zako kazini ni kwa sababu ya kuteuliwa. Na wewe uliosema pamoja kwamba nimechoka lakini nakwenda darasani ni kwa sababu ya kuteuliwa. Wa ana ikhtartuka, elewa kuja kwako hapa ni uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa umekuja kwa upendeleo wake Allah mtukufu subhana anakwambia fastami'i lima yuha, maadamu umefika hapa unawajibika kusikiliza kwa makini kile ambacho utafikishiwa. Kwa hivyo kufika kwetu hapa tunastahiki kusema alhamdulillah. Kuna watu walikuwapo toka asubuhi mpaka saa 11 katika uwanja wa mpira na wameondoka hawakufurahi, lakini wewe umekuja hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuondosha bila ya furaha, na furaha yako haitakuishia hapa duniani, bali furaha yako wakati wa kuvuliwa roho utakuwa na furaha. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lakini haitaishia hapo wakati wa kutolewa roho furaha yako tu, bali furaha yako itafurahika pia wakati ukikabidhiwa kitabu chako siku ya Kiyama na Mola wako useme. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wale watakaopewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia, fayaqul, watasema kujifahari kwa wengine, ha umuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi ishatin radhiya. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa mkutano wetu huu haya tunayoyasema yakathibiti mbele za Allah. Tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu kwa mapumziko ya wiki, tulikuwa bado tunaendelea katika surati Yunus, na tulisimama katika aya ya 64, aya iliyotokana na maelezo ya 62. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, ala, zindukeni, inna awliya Allahi, hakika ya wapenzi wa Allah, wapenzi wake Allah, hakika ya wapenzi wake Allah, la khawfun alaihim, wapenzi wa Allah hawatakuwa na hofu juu lao, si katika dunia yao hawatakuwa na hofu, si katika kuvuliwa roho kwao hawatakuwa na hofu, watakapolazwa katika miana ndani yao hawatakuwa na hofu, hata ile yaumul fazail akbar bado wao hawatakuwa na hofu, kwa sababu wao auliyaullah, ni wapenzi wa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatumia harfu hii ya ala, zindukeni, harfu tambihi, inna auliya Allah, hakika ya wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim. Tafsiri nyingine waweza ukapita, hawana sababu ya kuwa na hofu. Kwa nini wawe na hofu? Wapenzi wa Allah, kitu gani kitakachowafanya wao kuwa na hofu? Ala inna awliya Allahi, hakika ya wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim, hawana sababu ya kuwa na hofu juu lao. Waogope nini? Wala hum yahzanun, na wala hawana sababu ya wao kwamba watahuzunika, hakuna sababu hiyo. Kwa hivyo la khawfun alaihim, hawana hofu juu lao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Hawa ni watu maalum, watu hao wanaitwa auliya Allah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewabainisha. Kama unataka kuwajua ili na wewe ujipinde uwe miongoni mwao, Allah anawapambanua wajulikane. Alladhina amanu, ni wale walioamini imani ya kweli, sio wanaoshinda toka asubuhi mpaka saa 12 viwanjani. Alladhina amanu, kuna watu dhuhuri zinawapita, la asiri hawakuswali, wanalalamika kama wamefiliwa na baba zao. Hawa watu sio auliya Allah.
Hawa ni lazima wawe na hofu hata timu zao zikifungwa, kwa sababu sio aulia Allah. Mwenyezi Mungu anawabainisha aulia Allah. Tafuta nafasi na wewe upenye katika eneo hilo. Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, ni wale walioamini imani ya kweli, wakamtambua Allah kwa vile anavyostahiki Allah, wakamwabudu Allah vile alivyoagiza Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah kama alivyokataza mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Humul ladhina amanu wakanu, na wakawa hao ladhina amanu yattaquna, wanaishi wakiwa na hofu katika dunia. Na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake anasema kwamba Mwenyezi Mungu hatokusanya hofu mbili kwa mja wake mmoja, kwamba duniani awe na hofu alafu siku ya Kiyama akawe na hofu. Ukiwa na hofu katika maisha yako ya dunia ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hutokuwa na hofu wakati wa kukutana na Allah. Lakini kama leo unaishi bila ya kujali, bila ya kuwa na hofu, unajifanya hamnazo, unajifanya huna adabu, unajifanya umejiumba mwenyewe, unajifanya una nafasi, huogopi, wewe ndio mwenye amri, ukawa hujali wala hubali, elewa wewe utakuwa na hofu kila wakati. Kama una pesa utatafuta mabausa wa kulinde. Kule kulindwa na mabausa, ile maana yake ni hofu. Shafahamu eh? Mtume sallama alikuwa na maadui kila upande, lakini alikuwa anawaambia maswahaba, khallu dhahari, acheni msikae nyuma yangu kunilinda. Tunafahamiana. Lakini kama humuogopi Mungu, utamuogopa mpaka mbu, ukamtafutie madawa na madawa na madawa ili usipate kuumwa na mbu, kwa sababu unaogopa malaria. Shafahamu? Kwa sababu hukumuogopa aliyemuumba mbu. Ukimuogopa aliyemuumba mbu, Mwenyezi Mungu atamsalitisha mbu asikudhuru. Watu waliwashika mikono simba, watu waliwaamrisha simba, pita, ondoka, tunataka tupite, na wakaondoka wakatii, kwa sababu simba ni makhaluku wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu wanapolitaka lao kwa Allah, Mungu anawapa. Lakini maadamu haogopwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaogopa kila kitu, mpaka kivuli chako utakiogopa. Leo ziangalie nyumba zetu, umeme uliomo ndani ya nyumba wenyewe ni hatari, eh? Lakini tumeona bado tutafute ulinzi tena wa moto. Nyumba zetu zote zimejengewa waya kule za umeme, umefahamu? Kubwa utakaloambiwa nyumba inalindwa na umeme huo. Umeme unakulinda wewe, wewe mwenyewe uko hatarini na huo umeme, ushafahamu? Lakini ni kwa sababu gani hatumuogopi Mwenyezi Mungu? Tunaogopa kila kitu, mpaka Mtume ametukataza sisi au ametuelekeza wakati wa kulala moto tuzime. Sisi wakati wa kulala ndio moto tunawasha. Hebu niambie, ikitokea pale tuje kuchukua nini? Tusome hitima hapo hapo au tuje kuchukua nini? Tunafahamiana. Allah tabaraka wa taala anawazungumza auliyaahu. Man humu auliyaullah, ni wakina nani? Alladhina amanu. Penya hapo Muislamu mwenzangu, alladhina amanu, wale walioamini, wakanu, wakawa katika maisha yao, Kama tulivyosema wiki iliyopita, hii kana ya istimrari. Wakanu, wakawa katika mzunguko wa maisha yao, wakiwa kazini wakanu, wakiwa safarini wakanu, wakiwa jeshini wakanu, wakiwa polisini wakanu, wakiwa madarakani wakanu, wakawa wafanyabiashara wakanu, sehemu zote hizo wakanu yattaqun, wakawa wanaishi na khaufu ya Mwenyezi Mungu katika maeneo yote hayo. Usifikiri Mwenyezi Mungu anaogopwa baada ya kuvua uniform zako. Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtume wake anasema ittaqillaha haithuma, popote ulipo, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa safarini, ukiwa katika cheo, ukiwa na mapesa, haithuma kunta, au unaweza ukasema mahama kunta, vyovyote utakavyokuwa umuogope Mwenyezi Mungu. Tayib, wakanu yattaquna, wakawa wanaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumezungumza mara nyingi kuhusu neno takwa. Tafsiri ya wanawazuoni wanasema ni maneno mawili tu: takwa, kutekeleza amri za Allah; takwa, kuyaepuka makatazo ya Allah. Na ibada ngumu yenye maksi kubwa ni kuyaepuka makatazo ya Allah, na ndiyo ibada inayotushinda. Kuingia msikitini tunaingia wengi, lakini tukitoka tunakwanga. Kuingia msikitini tunaingia wengi, lakini tunakitoka tuna vibanda vingine sio kwa wake zetu. Kuingia msikitini tunaingia wengi, lakini tukishakuvaa sare zetu tunatandika watu. Kwa hivyo khaufu ya Mwenyezi Mungu hasa iwe kuyaogopa makatazo yake Allah. Kuswali ni rahisi sana, kufunga ni rahisi sana, kuhiji ni rahisi sana, lakini kuacha kusema uongo, kuacha kusengenya, kuacha kugombanisha watu, kuacha kuchukua mali isiyokuwa ya kwako, hizo ndiyo ibada nzito na ndiyo zenye maksi kubwa mno. Inna lilmuttaqina mafaza. Wacha Mungu ndio peke yao Mungu ametangaza ndio waliofanikiwa. Kwa hivyo anawaelezea sifa zao wapenzi wake Allah subhana, akasema lahumul bushra, hao wameshathibitikiwa na habari njema. Tulisoma katika At-Tauba, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Hawa Mungu anawapa habari njema hata kabla hawajafa. Anawapa habari njema ya nini? Birahmatin minhu, kwamba watapata rehma zinazotoka kwake, wa ridwan, na watapata radhi zake, wa jannatun, watapata na neema na mabustani, lahum fiha, kuna neema na ukazi wa milele. Auliyaullahi hao tukaambizana katika wiki ile iliyopita, kila mmoja akajisachi ili tusiwasome hawa watu tukawaacha wakenda zao peke yao. Angalia wale ashabul kahfi, yule mbwa alipogundua hawa watu wamesimama katika haki alifanya nini? Aliwafata ashabul kahfi, Wanasema wako wangapi? Wako watatu. Wanne wao nani? Mpaka mbwa katajwa katika Qur'ani kwa sababu aliwafata watu gani? Watu wema. Na sisi watu wema kama hawa tusiwaache wakapita peke yao, na sisi tuige nyendeno zao, tuyafate matendo yao, tufanye kama walivyofanya wao.
Huenda na sisi tukajinadi saada mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwafiki walipofika wao, lakini kwa sababu mbwa aliingizwa katika hisabu, akasema walikuwa watu watatu na mbwa alikuwa wanne. Hata kama hakuwa binadamu, lakini alikuwa wangapi? Si alikuwa katika wale wale, au sio? Tayib, lahumul bushra. Mwenyezi Mungu anatangaza hawa wapenzi wa Allah wao wamethibitikiwa na bishara njema fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wanasema baadhi ya wafasiri kuwa na bishara njema katika uhai wa dunia, ukiota ndoto zako zinakuwa za kweli. Huoti zile ndoto mara umeingia kisimani, mara unamezwa na chura, ndoto zile wewe hutoota. Utaota ndoto, ukiota inakuwa ya kweli. Ndio bishara. Wanawazuoni wengine wanasema bishara kwa hawa auliyaullahi hapa duniani kupata nafasi hiyo ya kuwa na ndoto njema. Tumefahamiana? Fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anawaondoa wasiwasi wapenzi wake, na wapenzi wake hawana wasiwasi, ndio maana wakamuamini, wakayaepuka makatazo yake, wakatekeleza amri zake, hawana wasiwasi, bali Allah anatilia mkazo tu, anasema la tabdila likalimati llah. Haya ni maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu hakuna manake hakuna hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ajute ile ahadi zilikuwa kubwa kubwa, ushafahamu siwezi kuzitekeleza. La tabdila likalimati llah, hakuna kubadilishwa maneno ya Allah. Haya ni maneno ya Allah na huu ni uhakika, na wala usiwe na shaka. Tunakwenda pamoja eh? Dhalika huwa alfawzul adhim. Kama kuna watu wametangaza kufanikiwa katika dunia, Mwenyezi Mungu anasema mafanikio hayo wanayojitangazia watu siyo ya maana chochote. Mafanikio ya kweli ni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyatangaza kwa wale auliyauhu alladhina amanu wa kanu yattaqun, ambao Mwenyezi Mungu anasema lahumul bushra, hawa ndio watu waliofanikiwa. Allahumma ya Rabbi birahmatika ja'alna minal faizina ya Allah, ja'alna faizina ya Allah fawzan adhima fi dunya wal akhirah. Dhalika huwa alfawzul adhim. Allah anasema huko ndiko kufanikiwa kukubwa. Tulikuwa katika swala ya Ijumaa wiki iliyopita, kwa maana ya Ijumaa ya jana Tulikuwa katika Ijumaa ya jana. Shekhe wetu aliyotusomea hutuba aliturejesha katika tarehe 13, tarehe 13 ya Januari 2025, 2025, namna tulivyokuwa na harakati ya kuwapeleka watoto katika maskuli, na hasa zile skuli zinazopelekwa na watu wenye akili zao, watu waliokuwa mifuko yao imejaa, namna gani waliwapeleka watoto wao katika maskuli ya pesa. Mwenye kupeleka mtoto wake katika ule muhula wa kwanza 700,000, mwenye muhula wa kwanza 800,000, mwenye muhula wa kwanza 900,000, mwenye muhula wa kwanza milioni nzima. Watu wote tuliamanika.
Hata wale waliowapeleka watoto wao muhula wa kwanza wa kuandikwa 20,000, lakini sote tuliamanika kuwapeleka watoto wetu huko kwa ajili ya kuwaanzishia watoto wetu safari ya maisha yao. Na wengine tulichukua na simu zetu, tulipofika katika mageti tukapiga picha na watoto wetu, ili mtoto wako atakapomaliza digirii ya kwanza au atakapokuwa amemaliza shahada yake ya udokta, unamuonyesha, baba, hii ndiyo picha niliyokupeleka siku ya kwanza ukienda Nasar, ulikuwa hivi na mimi nilikuwa hivi, nikikujengea msingi wa maisha yako. Suala linakuja, upande huo tulijitolea katika kiwango hicho. Je, katika upande wa dini yetu tulifanyaje? Kuna mtu yoyote alizingatia kwamba mimi nimekuja katika dunia? Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Huyu mtoto wako ulimwekea kumbukumbu ya kuja kumwambia mwanangu, we unajua kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametuumba, ametuleta katika dunia tuje kufanya ibada. Uliwahi kumfikiria hilo? Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, pamoja na umuhimu wa kuwa na marubani, pamoja na umuhimu wa kuwa na makepteni, pamoja na umuhimu wa kuwa na madoctors, hao aliowachagua akawaita waja wake wema, hakuna hata aliyekuwa na digrii. Twende kwa akina mama tu wawili, tusiwataje wengi. Mmoja mke wa Firauni, anasema Bwana Mtume, wanawake wote hawakukamilika isipokuwa wanawake wanne tu. Wa kwanza Mama Asia mke wa Firauni, wa pili Mama Maryam mama yake Nabii Isa, wa tatu Mama Khadija mke wa Bwana Mtume, na wanne Bibi Fatima binti Rasulillah. Ni hawa wanawake wanne. Ebu yupo angalau mwenye diploma, cheti je, angalau yumo? Lakini muulize Mungu, kwa nini umempa Asia nafasi ya ubora? Anasema huyu mama alisema, rabbi benili indaka baitan fil jannati wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Ujue maneno haya anayasema Mama Asia, anakataa mchuzi mwekundu, anamtaka Mungu. Ndio maana Mungu akasema huyu kakamilika. Nenda kwa Mama Maryam, wa Maryama binata Imrana allati ahsanat farjaha, kwanza alihifadhi tupu yake. Hivi ukimpeleka mpaka katika hayo madigiri, huyu mtoto atakuwa na hofu ya zinaa, awe kama Mama Maryam wa kuweza kuihifadhi tupu yake na maasi? Unatarajia hivyo? Wa Maryama binata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Alafu Mungu anasemaje? Fasaddaqat bikalimati rabbiha. Huyu mama sababu ya kupanda daraja aliyaamini maneno ya Mola wake, akaishi nayo maneno ya Mola wake, alafu akasema wakanat minal qanitin. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu ya kuwapandisha daraja mamama hawa. Hakuna mwenye nani hapo shahada ya PhD eh? PhD mnasemana hiyo shahada yenu, si ndio? Hatuzungumzi kwamba tusiwapeleke huko, tunawataka marubani, tunawataka madokta, kwa sababu mfumo wa dunia hapatikani rubani kwa kusoma Qur'ani, si ndio ilivyowekwa, au sio?
Wala ukasoma Bulughul Marami huchaguliwi kuwa diwani. Ndio mfumo wa dunia. Lakini je, yale maneno ya mzee Zakaria alipokongee kwa mzee yule, akiwaona watu wengine wamemili katika dunia, alimwambia nini Mola wake? Alisema, Rabbi inni wahana al'adhmu minni, ndio washtaala ra'su shaiba, nachokuomba sina mtoto mimi na ninawaona watu wamezama katika dunia, fahabli min ladunka waliya, na kuomba unipe mtoto huyo, unipe tu, kwa sababu njia tena mie na nguvu ya kumpata mtoto sina. Fahabli min ladunka waliya, aje kufanya nini? Aje kugombea ubunge? Hapana. Yarithuni wayarithu min ali Yaquba, aje kusimama katika kazi yangu. Zakaria alikuwa na kazi gani? Aje kuwaongoza familia hii ya kizazi cha mzee Yakubu, Wajaalhu rabbi radhiya, na kuomba mtoto huyo Mwenyezi Mungu uwe radhi naye. We uliwahi kufikiria kusema na kuomba ya Rabbi mtoto wangu uwe radhi naye? Lakini tarehe 13 sote tulikuwa tunapishana katika maskuli mbalimbali kwa ajili ya kuwapeleka watoto kuanza safari yao ya maisha na mafanikio yao ya dunia. Hivi Mungu akisema bal tuuthiruna alhayata dunia, iwe anasema maneno sio ya haki? Akizungumza neno hili bal tuuthiruna alhayata dunia, sababu kubwa ni kwamba mmeifadhilisha dunia. Haya maneno akili yako inayakataa, sio kweli? Tunafahamiana? Subhanallah, la ilaha illa Allah. Hiyo hutuba ilitutoa machozi, eh? Ilitutoa machozi kwa sababu ukiangalia hiyo hutuba na uhalisia wa maisha yetu ndivyo ulivyo. Sasa unajiuliza, tunatokaje? Sheikh Salum, tunatokaje? Tunakwenda. Lakini wapenzi wa Allah anasema lahumul bushra, wao wamethibitikiwa na habari njema, fil hayati dunya wa fil akhira la tabdila likalimatillahi, hakuna kubadilishwa hata nukta moja katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Huo ndio ukweli na huo ndio uhakika. Dhalika huwa alfawzul adhim. Kama unataka kumwanzishia mtoto wako mafanikio, haya ndiyo ya kumwanzishia mwanao ili apate kufanikiwa. Mjenge awe mpenzi wa Allah, mjenge awe muumini, mjenge awe na takwa, ili apate bishara katika dunia na akhera, awe karibu na Allah, asiwe na hofu. Sikwambii usiwapeleke watoto skuli, wapeleke, lakini uwe na uhakika watoto wako wako karibu na vitabu au kitabu cha Allah, ili kuweza kuishi na Allah, wapate radhi za Allah. Sawa. Baada ya maelezo haya, katika Suratul An'am Allah tabaraka wa taala alimwambia mtume wake maneno yafuatayo: Qad na'lamu, kwa hakika Muhammadi tunafahamu, innahu, ya kwamba la yahazunuka alladhi yaquluna, wewe unahuzunishwa na kauli wanazozisema makafiri washirikina, maneno yao wewe yanakuhuzunisha, hilo tunalijua. Fa innahum, nataka utambue tu kwamba washirikina hao la yukadhibunaka, Kwa uhakika ndani ya nyoyo zao hawakukadhibishi wakasema wewe ni muongo, kwa sababu wanazijua sifa zako, umezaliwa kwao, umezaliwa na wao, tabia zao wanakujua tabia zako, uaminifu wako wanaujua, ukweli wako wanaujua. Kwa hivyo la yukadhibunaka walakinna dhalimina, lakini makafiri madhalim, biayati llahi, aya za Mungu, yajhaduna, wameamua kuzipinga tu kwa sababu zinakwenda kinyume na matakwa yao. Ili wazipinge aya za Mungu, wakupinge wewe uliozileta hizo aya za Mungu. Lakini kiuhalisia wanajua kwamba wewe Muhammad ni mkweli. Wanajua hilo, eh? Makafiri wote wanajua hilo, na watu wote duniani wanajua ukweli wa Qur'ani, na mwanawazuoni akisema maneno ya Mungu wanajua haya ni maneno ya kweli. Lakini sasa wakiyakubali wao wataharibikiwa. Kwa hivyo ndo panapotengenezwa maneno tena. Anaweza akaambiwa mwanawazuoni ana siasa kali, mwanawazuoni huyo kaingia katika siasa, mwana atengenezewe maneno mpaka yale maneno yasionekane kuwa maneno ya haki, lakini mwenyewe hasa anajua haya maneno ya kweli na alichokisema ni kweli, lakini akikiri mambo yataharibika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anamwambia mtume wake, kad na'lam, kwa hakika tunajua, innahu la yahzunuka, wewe unahuzunishwa, alladhi yaquluna, na yale maneno wanayoyasema, mara wewe sahir, mara wewe kahin, mara wewe majnun, mara wewe kazab. Fa innahum, hao kwa hakika la yukadhibunaka, hawakukadhibishi wewe wakiamini kwamba wewe ni muongo. Hapana, wanaamini kabisa wewe ni mkweli. Walakinna dhalimina, lakini watu wabaya, biayati llahi yajhaduna, aya za Mungu hawazitaki, zinawagonga, zinawakemea. Aya za Mungu zimekuja na usawa, apate haki aliye mnyonge, hata kama akiwa mdogo kama yule kunguni, hata akiwa mdogo kama yule nani dudu chungu, bado apate haki, na asipate haki mtu hata kama siyo yake, eti kwa sababu ni mbabe kama vile lile ndovu. Kwa Mwenyezi Mungu hupata haki mtu kwa sababu ni haki yake, na watu wa dunia hawataki kukubaliana na hilo kwamba mwenye haki yake ndio apate haki yake. Hilo watu wa dunia hawataki mpaka kesho. Umefahamu? Sasa maneno hayo uongo. Kwa hivyo mtu akiyakataa si anaamua tu, lakini dunia mbabe ndio mwenye haki. Shafahamu eh? Tayib, tunakwenda. Tumeisoma aya hiyo kwa mnasaba wa aya hii, wala yahazunuka qauluhum, usihuzunishwe na maneno yao hayo, kuwa wewe ni kahin, kuwa wewe ni sahir, kuwa wewe ni mchawi, kuwa wewe ni muongo. Maneno haya yasikuhuzunishe. Endelea na kazi uliyotumwa na Mola wako, usirudi nyuma. Sawa? Balligh ma umirta, fikisha ujumbe ulioamrishwa kuufikisha. Huo ndio agizo la Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, na kila anayefanya kazi ya Bwana Mtume na yeye anaambiwa na Bwana Mtume mwenyewe, balighu anni walau, fikisha ujumbe wa Allah. Hata kama umefahamu aya moja ya Mwenyezi Mungu, ifikishe hiyo hiyo, mfikishie mwingine. Tuko pamoja eh? Tayib. Kwa hivyo wala yahazunuka qauluhum, usihuzunishwe na maneno yao makafiri. Hayo maneno yao ni laghau tu hayo, Maneno yao habaa manthura, maneno yao hayaumizi hayo, waachie wenyewe na dunia yao. Anasema Mwenyezi Mungu, na maneno mengine yanaanza innal izzata, kwa sababu kama heshima kama utukufu, lillahi, ni milki ya Mwenyezi Mungu jamia, iwe utukufu wa duniani, kama hajataka Mungu uwa watu wote duniani. Ukifika kutaka kumuua yule wa mwisho, wewe ndio uwe mtawala, yule wa mwisho anakuua wewe, kama Mungu hajataka. Ukiona umefanikiwa kwa kutumia ubabe wako, Mungu kakupururia tu, sio kwa sababu una mpango mkakati. Hapana, Allah tabaraka wa taala yeye ndio yu'til izzata man yashau, anampa uazizi anayemtaka. Usishughulike na kejeli zao. Haya maneno ya Mungu. Mungu alipomwita Nabii Musa akamwambia wa anakhtartuka, nimekuteua. Sio umekuja kwa bahati mbaya hapa, na hapa darasani hukuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu amekuita. Kama amekuita Mungu, fastamie lima yuha. Aya Mungu anayoyasema yapokee vizuri. Haya siyo ya shaharani, haya ni maneno ya Mungu. Fastamie lima yuha. Sawa. Innani ana Allah. Mungu anajitangaza, niliyokuita ni Allah. Innani ana Allah, mimi ni Allah, anamwambia Musa. Basi na haya anayoyasema Allah tabaraka wa taala, yachukue maneno hayo bila ya kuyachuja, bila ya kuyatafutia kuyapoza. Hayo ndiyo maneno ya Mungu, ondoka nayo yalivyo. Sawa. Innani ana Allah faabuduni. Akamwambia faabuduni, niabudu Musa, niabudu Musa. Wa aqimi salata lidhikri. Na ukitaka kuzungumza na mimi, wewe ingia katika udhu, simama, elekea kibla, swali, utakuwa na mazungumzo na mimi. Ukitaka kuzungumza na Mungu ufanye nini? Uswali. Wa aqimi salata lidhikri. Inna saata atiyatun, qiyama baba kiko njiani. Anaambiwa Musa, sio anatishwa, ndio uhalisia wenyewe. Inna saata atiyatun, qiyama kinakuja. Ndio maana ninakwambia faabuduni, ndio maana unaambiwa faabuduni, ndio maana unaambiwa faabuduni. Ila yake nini? Inna saata atiyatun, sababu kiyama kinakuja. Na Mungu anasema akadu ukhfiha, nataka nikifiche. Kila siku kiwe hivyo hivyo, kesho kiyama, kesho kiyama. Ukiamka unakwenda shamba, kesho kiyama. Ushafahamu? Akadu ukhfiha. Kwa nini? Litujiza kullu nafsin bima tasaa. Mungu anataka akailipe kila nafsi kile ambacho ilikifanya. Hataki kiyama kijulikane kama uchaguzi wa Yanga tarehe 25. Umefahamu? Watu wanang'oa na meno, komieni we mwenyekiti, miwe ni we mwenyekiti. Kwa Mungu je? Taib, tunaendelea. Innal izzata lillahi jamia, heshima na utukufu vyote ni milki yake Allah tabaraka wa taala. Kama unautaka utukufu wa dunia, muombe Allah. Kama unautaka utukufu wa akhera, muombe Allah. Kama unataka utukufu wa dunia na akhera, mwenyewe Allah. Usiende ukamzikia mwenzio mbuzi bure, ukamzika angali anatembea, ukamshona midomo ili asiweze kusema akipanda katika jukwaa. Kama Mungu hataki upewe wewe, atasimama na ububu wake na watamchagua yeye. Umefahamu? Kulillahumma malikal mulki, maneno ya Allah katika Ali Imran, Tuutil mulka, si ndio alivyosema? Tayib, tunaendelea. Kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema huwa samiu, Mungu anasikia, anasikia kauli za makafiri, anasikia mikakati ya makafiri, alalim, na anazijua njama za makafiri. Usishughulike nao, endelea na kazi ya dawa. Maneno yao hayo habaa manthura, eh? Na hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala, zindukeni, zindukeni, inna lillahi, hakika ni milki ya Allah, man fi samawati wa man fil ardi, viumbe walioko katika mbingu na viumbe walioko ardhini. Imekuja man, imekuja hapa taghlibun liluqalai, eh? Mungu hapa anawazungumza wanadamu, si ndio watu muhimu katika dunia? Majini si ndio viumbe muhimu katika dunia? Malaika si ndio viumbe muhimu mbinguni? Hawa wote ni milki yake Allah subhana. Khalqan, amewaumba mwenyewe, wa malikan, anawatawala yeye, wa abidan, na wote kwake yeye ni watumwa, ana mamlaka ya kufanya chochote. Kwa hivyo usishughulike Muhammad, ilo zogo lote linatoka kwa viumbe aliyowaumba Allah, kwa viumbe anaowamiliki Allah, kwa viumbe anaowatawala Allah. Usishughulike. Tunakwenda pamoja. Alafu mtu usimama aka, unanijua mimi unanifahamu wewe. Wewe nani? Nikuanzie wapi? Min nutfatin au nikurudishe nyuma, anta min turabi? Hichi kibri cha kusimama, unanijua mimi wewe? Wewe nani? Mie nakujua kwa sababu Mungu kanifahamisha nikujue kama ninavyojijua mie mwenyewe. Mungu si amekwambia khalaqnakum min turabin, tumewaumba kutokana na dongo. Kwani wewe unaweza ukamuuliza wewe wa dhahabu au nini? Fujo lako, kibri, umbwinyu mbwinyu, unanijua mimi wewe, unanifundisha kazi mie? Na kuelekeza tu, ndo binadamu ulivyo. Kama utaki basi unafahamu, usifanye kibri. Anta min nutfa law wudia nutfatun fi kafika, wallahi ingeliwekwa tone la manii katika kitanga chako cha mkono ungelikunguta hapo hapo, na ingelimiminiwa tone la manii katika kikombe cha kahawa ungesugua mpaka kwa jiki. Chafu wa manii ndo wewe. Nini wewe kibri? Falyanzuri linsanu mimma khuliqa. Tunakwenda pamoja, eh? Inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shurakaa. Wama yattabi'u, na hawafuati. Wama yattabi'u, hawafuati. Alladhina, wale makafiri ambao kwamba yaduuna min duni llahi, wanaoabudu kinyume na Allah, hawafuati nani? Shurakaa, hawawafuati waungu wenye sifa ya ushirikiano na Allah. Hawana, kwamba Mungu hana mshirika. Kwa hivyo wao kama wanaabudu masanamu yao, wanaabudu tu madude yao. Kama wanaabudu mapango yao, wanaabudu tu mapango yao. Kama wanaabudu jua, pamoja na umuhimu wa jua, lakini bado jua halina ushirikiano na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana mshirika. Sawa. In yattabi'una illa dhanna, katika imani zao na akida zao hawana wanachofata, hawana muongozo sahihi isipokuwa wanadhania labda Manata atawapeleka kwa Allah, labda Suwaa Atakuja awaombee, labda Yaghutha atawaokoa katika siratwa. Wanadhani hivyo tu, ni dhana tu, ni dhana tu. Anasema Mwenyezi Mungu yattabiuna, in kwa maana ya manafia, ma yattabiuna, hawana wanachofata illa dhanna, isipokuwa wanaongozwa na dhana. Wa inhum illa yakhrusun, na Mungu anasema hawakuwa makafiri isipokuwa ni wazushi waongo. Wakikwambia sijui kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, ni uongo, hawana dalili, haikuja ndani ya Taurati wala Injili wala Zaburi. Allahu ahad ndani ya Taurati, Allahu ahad ndani ya Zaburi, Allahu ahad ndani ya Injili, Allahu ahad ndani ya Suhfi, Allahu ahad ndani ya Qur'ani, qul huwa Allahu ahadun, Allahu ahad. Ukitaka kuokoka, Allahu ahad. Ukitaka kusalimika, Allahu samad. Ukitaka kufanikiwa, lam yalid wa lam yulad. Ukitaka kufanikiwa kufika kwa Allah, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tunakwenda pamoja. Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Allah anasema miongoni mwa dalili kwamba yeye ndiyo mmiliki wa mbingu na ardhi na vilivyomo, yeye amewafanyieni nyinyi, jaala lakum, ameandaa mazingira wenyewe mnaita yaliyo rafiki kwa ajili ya wanadamu. Kabla ya kuja wanadamu, Mungu aliwaandalia wakazi wa duniani nini? Al-laila, aliwaandalia usiku. Kwa nini aliuandaa usiku? Litaskunu fihi, wakati wa mchana mutakapochoka katika mihangaiko yenu ya maisha, murudi nyumbani usiku mulale. Wakati ule unapolala, yani kama unapelekwa katika hospitali ya rufaa, unarudi umechoka sana eh? Ukijimwagia maji, ukipata chajio, ukapumzika, ukiamka kesho saa 11 unaamka ushakuwa na nguvu kama ulipelekwa kwa Mtakatifu Thomas. Umefahamu? Yani we umeshatibiwa ule usiku, kule kulala tu. Angalia hiyo neema ya Mwenyezi Mungu hapo. Na wallahi ninakwambia, na wallahi ninakwambia, choka alafu lala mchana, hutopata burudani ukiamka kama unavyochoka ukilala usiku ukaamka. Ni tofauti kabisa. Nenda kafanye bahthi, nyie si wasomi, unafahamu eh? Si umechoka wakati wa mchana, si una usingizi umelala, ukiamka hayaondoki yale machovu kama ukilala usiku alafu ukaamka asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu ule wakati wa usiku ndio umeandaliwa maksudi, unapelekwa katika hospitali maalum, unanyoshwa viungo vyako, mikono yako, miguu yako, afya yako, akili yako, vyote vinatengenezwa. Ukiamka uko tena sawa. Wapi niende nikatafute jiwe nifanye zege ili watoto wangu wapate kula jioni. Akili mpya, mawazo mapya. Sawa. Ndio Allah anatukumbusha neema hizo. Huwa alladhi ja'ala lakumul laila, amejaalia kwa ajili yenu, kwa maslahi yenu, kwa manfaa yenu, ndiyo lakum. Amefanya hivyo kwa ajili yenu, sio kwa faida yake Allah. Ameuleta usiku kwa faida ya wanadamu, litaskunu fihi, ili wakati wa usiku mutulie, mupumzike. Wanahara, akauandaa na mchana, mubusira, uwe ni wakati watu wenye kuona waweze kufanya harakati za maisha.
Na kuhakikishia wakati wa mchana, hata ukiamua kulala, wakati wa usiku ndio ukenda kazini ukafanya mabadiliko. Wallahi, pamoja na kwamba kazi utafanya wakati wa usiku, lakini mwili wako hauendani na kufanya kazi wakati wa usiku, kwa sababu wakati wa usiku ni wakati wa kupumzika. Ukitaka ni hivyo, kama utaki basi nenda. Sio lazima uamini eti faman shaa falyumin, asiyotaka kivyake. Umefahamu? Huo ndio ukweli. Wakati wa usiku ni wakati wa kupumzika. Wajaalna al-laila libasa wajaalna an-nahara maasha. Huwezi kubadilisha mfumo aliouweka Mungu. Mungu mwenyewe kashajaalia hivyo. Kwa hivyo wewe hata ukifanya vice versa utakuwa unafanya tu kwa kutaka kushindana, lakini uhalisia utabaki hivyo. Jaalna al-laila libasa, jaalna an-nahara. Bas, tunakwenda pamoja eh? Tayib. Inna fi dhalika, hakika katika huu usiku kuandaliwa kwa maslahi yetu na huu mchana kuandaliwa kwa faida zetu. Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika, hakika katika kutokea hilo au kupatikana hilo, la ayatin liqaumi yasmaun, kwa wenye utaalamu sasa wakianza kufanya bahthi, hiyo neno ayatin ni jamu Kuna mambo mengi hapo katika usiku na mchana, kuna mambo mengi. Ndio maana Mungu akasema la ayatin, kuna alama nyingi hapo ukitaka kumjua Mungu, ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kuziona fadhila za Mungu, ukitaka kuona uwezo wa Mungu, kila unachotaka utakikuta hapo. Ndio maana Mungu akasema la ayatin, ziko dalili nyingi sana, lakini si kwa wote. Liqaumin yasmaun, kwa wale watu wanaokaa wakasikia maneno ya Mwenyezi Mungu wakayazingatia. Mungu katuagiza fa idha quria alquranu fastami'u, sininate litalabi, sio ukae tu ukusudie kusikiliza ndio utafaidika eh? Ukusudie kusikiliza ndio ikaja fa idha quria alquranu fastami'u, na kule imekuja qul uhiya ilayya annahu istamaa. Wanapita wengi hapo nje hawafaidiki na haya bwana eh? Kusikia wanatusikia mpaka Nyarugusu, wengine sauti zenyewe hizo hata hatujashika bomba zishakuwa kazi na bomba, umefahamu? Mpaka Nyarugusu wanasikia, lakini sio wao wamekusudia kusikiliza, wao wanalazimishwa kusikia. Sawa wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni, alafu Mungu akasemaje? Yastamiuna. Umeona hiyo? Sio yasmauna, yastamiuna. Na kwa kuwa walikuwa na yastamiuna, ndio falamma qudhiya, ilipomalizwa tu Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, wakenda mbio kwa watu wao, jamani, tunakwenda motoni, tokeni haraka mliko. Kwa nini? Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, shafahamu, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana, haraka haraka ajibu dai Allah, kwa sababu walikaa kuisikiliza Qur'an iliposomwa. Na pale Mungu katika aljinni, uhiya ilayya annahu istamaa nafarun min aljinni faqalu, wakenda mbio kwao wakasema inna sami'na alqur'ana, ndiyo sami'na ajaba, kisomo cha ajabu sana, sio cha kawaida. Yahadi ila rushdi, vyovyote itakavyokuwa, mtu atakayekishika kitabu hicho na kisomo hicho lazima kimpeleke njia ya sawa tu. Hawa majini wameisikia Qur'ani mara hiyo, sie tunalala nayo, misahafu iko katika makabati mpaka Ramadhani tunakunguta vumbi. Sema msahafu wangu huu toka nimemaliza chuo kwa Sheikh Taju, hufanyii kazi yetu usiwepo.
Kwani umeambiwa hiyo chombo cha utalii hicho kwamba tuweke vitu vya kale? Huo msahafu sio mambo ya kale bwana, watu waje kufanya utalii. Umeandikwa usomee. Majini wamemsikia Mtume mara moja, wanarudi kwao wanasema sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi. Kwa kuwa ina sifa hiyo, pale pale hatukupoteza muda, fa amanna bihi, tumeiamini, tumeikubali kwamba huwezi kuongoka, huwezi kufanikiwa kama huishi na Qur'ani hata kidogo, hata awe nani, kama haongozwi na Qur'ani hafanikiwi, sio duniani, sio kaburini, sio akhera, hafanikiwi, hafanikiwi, hafanikiwi. Ubabaishaji utakuwepo. Yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Na kuanzia sasa, mkitaka hamkutaka, majini wanawaambia ndugu zao, sisi tena kuanzia leo hatutamshirikisha tena Mwenyezi Mungu. Wameisikia Qur'ani mara moja. Sisi tunaoisikia Qur'ani kila siku kwa sababu hatuisikilizi. Shafahamu? Hehe, viwele tele mitaani humo, kazi kuwafitinisha watu tu. Ukenda akina mama wamejaa, vipi hapa kuna mganga kienyeji? Basi kuachisha ndoa za watu tu, kaolewa mpya, manake mie nimekuwa sina thamani, ndio ninakuja unisaidie mganga. Unatakaje? Kama pesa unazo unatakaje? Mimi ninataka aondoke au asiondoke, lakini siku akenda kule Bwanjuma awe Bwanjuma tu kama mtalii. Mwenyewe umejipanga, leo ninakwenda kwa bi mdogo leo, ushafahamu eh? Wale wenye wake wawili wawili au watatu huwa siku moja wanapumzika ya kwenda kuanzia ugeni kule. Wewe unajua hiyo mwalimu? Hawapigi siku zote. Moja unaibakisha ile ya kwendea kule, unajifanya huku nyumbani umechoka sana, siku hiyo unalala mapema, ushafahamu, ili uende kule na nguvu ukapokelewe vizuri. Sasa ukenda kule, oh, ngoma draw kama Yanga na Waarabu. Ha. Hatari. Basi hilo halina tatizo. Mganga anamwambia hilo halina tatizo, lete pesa tu, mshahara wako wa mwezi huu niletee. Unapelekwa. Wallahi mtu anafanya hivyo, wewe unamkosesha mtu halali yake we. Lakini msikitini anakuja huyo, anakuja msikitini huyo, wakati mwingine anafagia msikitini hivyo. Subhanallah. Tumalizie darasa letu. Kalu ndiyo makafiri kwa kibri na jeuri pamoja na dalili zote bado wameendelea kusema ittakhadha Allahu walada, Mungu amejifanyia mtoto. Subhana, utakasifu ni wa Allah. Mungu ametakasika, Mungu hana mtoto. Anayetaka mtoto huwa ana shida, anajiangalia, naweza nikazeeka, nani atanifulia? Mke ni rafiki, anaweza akaja akanikimbia. Kama kuna makepu atanitoa nani? Nywele atakuja kunipunguza nani? Mungu anijalie nipate mtoto wa kunisaidia. Anayetaka mtoto maana yake ni mtu dhaifu, muhitaji. Mungu hana udhaifu huo. Mtoto wa nini? Tumefahamiana? Basi Mungu anakanusha hivi, sina mtoto. Kuna watu wanamlazimisha ana mtoto wake wa pekee. Mna wazimu. Mwenyewe kashasema sijazaa, sina mtoto, sihitaji mtoto. Bado mtu anasimama tena katika mimba tena anasema anaabudu. Mungu kamleta mwanawe wa pekee. We, huo ni uzito we midomoni mwako uteka maneno yasiokuwa na maana kama hayo. Mwanawe wa pekee kakwambia mwenyewe. Tayib, huwa alghaniyu. Ile neno subhana maana yake anasema huwa alghaniyu, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri, Mwenyezi Mungu si muhitaji, Mwenyezi Mungu hataki chochote kwa yoyote. Sio swala yako, sio funga yako, sio hija yako, sio sadaka yako.
Kama alivyosema katika masala ya kuchinja, akasema lan yanala Allahu luhumuha. Ukichinja mnyama chinja tu mwenyewe, toa sadaka kwa ajili ya Allah, lakini usifikiri kwamba nikilichinja nene ndio Mungu atafaidika. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu attaqwa. Mungu anataka unachinja kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Sio kwamba umechinja mnene labda utampelekea Mungu akafanye supu. Umefahamu? Kuwa makini katika hilo. Huwa alghaniyu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, kukuthibitishia kuwa huwa alghaniyu, vya mbinguni na vya ardhini ni vyake. Sasa ufukara anaupata wapi? Uhitaji anaupataje? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi in indakum min sultani, nyinyi munaodai kuwa Mungu ana mtoto hamna ushahidi wowote. In kwa maana ya ma indakum min sultani, hamna hoja ya kuthibitisha Mungu ana mtoto, kwa sababu mambo yote yanataka dalili. Paletwe ushahidi basi. Hatuioni Taurati ikisema hivyo, hatuioni Zaburi ikisema hivyo, hata hiyo inayoitwa Bible haisemi hivyo. Kwa hivyo Mungu anasema in indakum min sultani bihadha, kwa madai yenu haya ya kudai Mungu ana mtoto hamna hoja. Mungu anasema hivyo Atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, mmefikiri mara ngapi mnasema kumsemea Allah mambo ambayo hamna uhakika nayo, mambo hamyajui, mnasema tu, mnakurupuka tu. Hili ni suala. Mmefikiri mara ngapi? Mmewaza mara ngapi? Atakuluna ala Allahi, hivi kweli mnamsemea Mwenyezi Mungu? Hii hamza hii maana yake kama kwamba wanaambiwa msije mkamsemea Mungu mambo ambayo nyinyi hamyajui. Sawa? Wala taqif ma laisa laka bihi ilmun, usiseme usilolijua. Inna sam'a wal basara wal fuada kullun kana anhu mas'ula.
Ulaika mas'ula.
Sema unalolijua, wala usimezeshwe maneno. Nenda ukaseme namna kadha kadha mahakamani, sisi tutakuangalia. Wewe maadamu huyajui hayo unayokwenda kuyasema, utakwenda kutakiwa kuyarudia kuyasema katika mahakama ya Allah mbele za Mwenyezi Mungu, ambapo wewe hapa duniani ulimezeshwa maneno, nenda kaseme hivi, uko salama, sisi tunakuangalia, ukapewa usalama wa dunia, lakini elewa usalama wa akhera utakuwa huna. Umefahamu eh? Usikubali kusema kitu usichokijua. Sema unachokijua, utakuja kuulizwa mbele za Allah Subhana. Wakati mwingine kwa maneno yako ya uongo uliomezeshwa umesababisha mtu atengane na mkewe miaka 10. Walitakiwa kuzaliwa watoto 5, wewe watoto hawa wote umesababisha wasizaliwe. Lakini huyu mke alikuwa awe na heshima, yuko nyumbani kwake, alikuwa anahudumiwa na mumewe. Kwa maneno yako wewe uliomezeshwa umekwenda kusababisha mwanamke huyu atoke katika heshima. Sasa akabebe zege kwa sababu kazi hana, mumewe hayupo. Wewe utakwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuone maneno yako uliyoyameza, faida yako uliyopata duniani ya kupata kipolo cha kilo 25 cha mchele na moto wa Jahannam utakao kwenda kuuingia siku ya Kiyama. Tukakuone wapi utakuwa mahala pazuri. Wala taqif bima laisa laka bihi ilmun. Ila nini? Inna sam'a wal basara wal fuada
Kullu ulaika.
kana anhu. Tahadhari sana, hii dunia isikupelekeshe ndugu yangu we. Wangapi walipelekeshwa na dunia washakwenda kukutana na moto huko.
Shafahamu? Simama na Mola wako. Tunamaliza Waislamu. Qul innal ladhina yaftaruna ala Allah, tangaza katika dunia Muhammad, wale wanaozua kumzulia Mungu uzushi wa aina yoyote, wanaomzulia Mungu. Innal ladhina yaftaruna ala Allah, ili neno yaftaruna uzushi, eh? Tena iftirai ni uongo mkubwa. Yaftaruna ala Allah, hiyo alkadhiba imekuja kutilia mkazo tu na taukidi. Yaftaruna ala Allahi alkadhiba, watu wanayemzulia Mungu uongo, la yuflihun, hapa duniani hawafanikiwi, akhera ndio kabisa. Hapa mtu anaweza akatengeneza uongo akawazulia wenziwe, we muangalie wakati wa kufa kwake tu, mara mguu umepinda, mara kabla hajafa chupi haikai, ushafahamu eh? Mara anahariana, watu wanamjua, wanaomjua, alikuwa mtu yule, wanakuja kukusibabi uko mnazi mmoja, ushafahamu eh? Alikuwa mkorofi yule we. He, alikuwa mkorofi yule. Ndio shahada hiyo, malaika wako pale pale wanaandika alikuwa mkorofi namba 1, alikuwa mkorofi namba 2, alikuwa mkorofi namba 3. Wallahi alazim, kama unataka kufanya research, wale wote wanaofanya ukorofi, we waangalie karibu ya umauti wao, mwisho wao unakuwaje? Tahadhari sana eh? Mungu anasema wenye kumzulia Mungu uongo, watu hao la yuflihun, hawatafanikiwa, hawafanikiwi eh? Na kama wanahisi wamepata chochote katika dunia, Mungu anasema mataun fi dunia, ni starehe tu za muda mchache katika dunia. Ushafahamu? Mataun fi dunia, hadhihi mataun fi dunia au hadha mataun fi dunia, hizi zinazokusumbueni ni starehe za muda mchache katika dunia, si lolote, si chochote hizo. Hata upewe milioni 500, hata upewe bilioni nzima, mataun qalilu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihat. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema thumma ilaina marji'uhum, marejeo yao wakorofi wote hawana pa kwenda, watarejea kwa Allah. Thumma nudhiquhum, kisha tutawaonjesha aladhaba shadida, tutawaonjesha adhabu kali, bima kanu yakfurun, kwa sababu ya ukafiri waliokuwa wanaishi nao katika dunia. Kule katika Suratul Kahfi aya ya mwisho, Allah tabaraka wa taala anasema man kana yarju, ndio liqaa anayetaraji Waislamu wenzangu, man kana yarju liqaa rabbihi, anayetaraji kwamba kuna siku atakwenda kukutana na Mola wake, Mungu anamwambia akitaka usalama, falyamal amalan saliha, afanye matendo mema, wala yushiriku biibadati rabbihi, wala asishirikishe katika ibada za Mola wake na mwingine yoyote. Kwa hivyo kama unaamini kuna siku utakwenda kukutana na Allah, Mungu anasema ukitaka ukakutane naye kwa salama, muamkiane vizuri, falyamal amalan saliha. Ukifanya hivyo utakutana na Mungu kwa amani kabisa, kwa salama kabisa, na mwisho uambiwe udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa amani. Lakini ukiwa huamini kwamba utakwenda kukutana na Allah alafu ukawa hufanyi matendo mema, ndio haya anayomalizia aya kwa kusema mataun fi dunya thumma ilaina marji'uhum, marejeo yao ni kwetu. Thumma nudhiquhumul adhaba, kisha tutawaonjesha adhab ashadida iliyokali, bima kanu yakfurun, kwa sababu ya kule kwenda kinyume kwao na maagizo yetu. Allahumma ya rabbana wa ya sayyidana wa ya khaliqana Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.